Kibacha, nahodha wa Dodoma Jiji FC. Kimsingi tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba mwalimu amezungumza mambo mengi, lakini sisi kama wachezaji ndio wenye jukumu la kutekeleza hayo yote ambayo amezungumza mwalimu. Mimi nikiwa kama nahodha, tumejaribu kuhamasishana ndani ya kempu yetu kulingana na nafasi tuliokuwepo, lakini cha msingi mimi naamini ligi bado. Mechi tulizocheza 9, tunaenda kucheza mechi ya 10. Naamini kabisa itakapofika kuhitimu kwa ligi hatutokuwa huku chini ambapo tuko sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna push, tunasukuma ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kukaa katika hali ambayo haina pressure. Washabiki wa Dodoma Jiji ni watu ambao wanatusupport kila siku na sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuwapa furaha. Kwa hiyo mimi kama captain na waahidi tutawapa furaha na Mwenyezi Mungu akipenda waje kwa wingi inshallah.
Unadhani labda kuna kitu gani kipya?
Kipya ni kwamba ni sisi tunahitaji matokeo. Kwa hiyo kwa uwezo wetu na Mwenyezi Mungu atakapotujalia tukiamka salama tunaenda kupush tupate matokeo. Naamini hilo ndio litakuwa jambo jipya katika mchezo wa kesho.
Michezo miwili.
Of course mchezo wa kesho ni mchezo wa kimbinu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu akituamsha salama na mbinu zetu zile ambazo tumezipanga zikifanikiwa, basi tutapata kile kitu ambacho kilichokuwa bora. Of course lazima mpitie kipindi kigumu kwa sababu hakuna mtu ambaye anafurahi kuwa na matatizo katika kazi yake. Kwa hiyo sisi huwa tunakaa, tunajadili, tunazungumza jinsi gani tunaweza kuitoa timu kwenye pressure ambayo ipo ili tuifanye iwe katika hali ya kawaida ambayo watu wamezoea, ambayo tumepitia miaka yote huko ambapo tumepita. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna push, tunazungumza, lakini naamini katika kuzungumza kwetu kuna vitu ambavyo vizuri vinakuja. Na ukiangalia hata michezo yetu iliyopita unaona kabisa mabadiliko ya uchezaji pia yanatokea. Kwa hiyo mimi kama nahodha najaribu kuwapush wachezaji wenzangu na naamini katika michezo inayofuata tunaweza kupata matokeo mazuri.
Swali la mwisho.